Kumekuwa na wasiwasi wa usalama katika maeneo mbalimbali nchini kutokana na kukaribia kwa uchaguzi, kwani kila anayeumwa na nyoka akiona ukamba hushtuka. Hii leo waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi amesema kuna taarifa za kuaminika kuhusu njama ya kuzua vurugu wakati wa uchaguzi. Matiangi amewataka wanasiasa wanaodaiwa kuhusika wakome ama serikali pambane nao vilivyo. Matiangi ametoa amri kwa maafisa wa usalama wapambane na yoyote atakayejaribu kuleta fujo pasi kujali hadhi yake.
Players in the electoral process may be tempted, and we are noticing some evidence of that temptation to try and mass up small groups that could engage in crime. My simple advice to them is don't try, because we actually are watching very closely, and I've asked my colleagues in the regional security team to act ruthlessly on any individual politician or any player who's going to try to do those kinds of things.
Matiangi amehakiki kuwa wataongeza askari wa kutosha katika kaunti hizo ili kuhakikishia wakazi usalama wao wanapojiandaa kuwachagua viongozi wao.
And I've spent about 2 hours this morning with my colleagues in this region to listen to the mapping of the entire region again and the deployment we have across the region. And where they need additional resources, the IG and I have already made the decisions on those additional resources and where we are going to place them. So we are ready to proceed, and people of course should have nothing to worry about. Go about your activities peacefully, obey the law, choose leaders you desire, exercise your democratic right, and thank God you live in a democratic, free and peaceful country.
Ameongea haya Mombasa katika hafla ya kufungua kituo cha polisi cha kukabiliana na ugaidi katika eneo la Pwani. Matiangi amesema kituo hicho kitasaidia pakubwa katika kuwazuia washukiwa wa ugaidi na amehimiza kuanzishwa koti maalum ya kupambana na kesi za ugaidi.
Following this facility, we now need to start preparing to build a court facility here, similar to the one we have at Shimo La Tewa and the one we have at Kamiti Maximum Prison, so that while we hold terrorists in these facilities, we are also able to process them through the justice chain here. That keeps the population out there safer.
Frederick Kai, K24, Mombasa.